Nadhani sisi vijana wa sasa tunalo deni kwa Watanzania kuhakikisha tunasimamia, tunaulinda, tunaimarisha na tunautetea muungano wetu uendelee kudumu milele na milele, ili vizazi vinavyokuja viukute muungano huu ukiwa salama na wenye mafanikio makubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sote tunaelewa ziko nchi walijaribu kuungana lakini walishindwa, hawakuweza kufika miaka hata 20, wengine hawakufika, sio 60. Miaka 60 ni mingi sana. Na sisi tuna imani kwamba tutaendelea. Kwa Tanzania sote tutasimama imara kuutetea muungano wetu, tutasimama imara kuulinda muungano wetu, tutasimama imara kuhakikisha tunafanya mazuri yote ya kuhakikisha muungano wetu huu unaendelea kudumu kwa siku hadi siku, ili vizazi vinavyokuja waukute muungano huu na waweze kusoma historia na waweze kujifunza mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya muungano huu.
Katika kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mfano, awamu mbalimbali za serikali zilizopita pamoja na awamu hii ya sita zimefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za kijamii na hususan elimu, afya, maji, barabara, umeme na ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa chakula. Aidha, uchumi wa taifa letu umeendelea kukua licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zinajumuisha dhoruba za kiuchumi duniani, lakini tuliweza kufikia kuwa miongoni mwa nchi zenye hadhi ya uchumi wa kati wa chini kuanzia mwaka 2020. Na tangu muungano ulipoasisiwa mwaka 1964, muungano wetu umeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Na kama nilivyosema awali, changamoto mbalimbali za muungano zimekuwa zikitatuliwa kupitia mazungumzo ya pamoja na hivyo kujenga maelewano na mshikamano katika taifa letu. Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yamefikiwa kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa ajili hiyo napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na Zanzibar, kwa kuendelea kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu na kushirikiana na serikali zetu mbili katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya taifa letu na vizazi vyake. Na naomba tuendelee kuenzi na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, umoja, mshikamano, utu, haki, heshima ya mwanadamu, uhuru na demokrasia. Naomba tunapokwenda mbele kuanza miaka mingine 60 ya muungano wetu, tuongozwe na zile R4 ambayo ni dira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa na nguzo kuu 4 ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Mimi ninaamini kwa dhati kabisa kwamba tukiyazingatia haya na kumtii Mungu, basi tutaendelea kwenda vizuri. Na nadhani hapa naomba niseme, pale ambapo kuna madai kwamba haki haitendeki, naomba kusisitiza sana, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo, tufuate njia hiyo, tutakwenda vizuri. Kwa hiyo ninaomba sana, pale panapokuwa na madai ya mauaji ya raia au kuteswa, ninaomba sana tusikalie kusema tu, tuyapeleke kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na ushahidi, na niwahakikishie tutayafanyia kazi kwa uadilifu. Lakini pia kuhusu ufisadi, ni kweli yako yaliyoelezwa katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, na niwahakikishie wananchi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa maelekezo. Wizara zote zinawajibika kutoa maelezo pale ambapo palikuwa na hoja iliyotolewa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Na niwahakikishie Watanzania, Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake hatutasita kuchukua hatua pale ambapo tumejiridhisha kwamba makosa yamefanyika. Tanzania oye! Tanzania oye! Lakini vile vile nataka niendelee kuomba mihimili yote ya dola, serikali, bunge na mahakama zifanye kazi kwa ushirikiano kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu na watu wake, na kila Mtanzania aitumikie nchi yetu katika nafasi yake kwa haki, uadilifu na uzalendo. Lakini pia napenda niwasihi kuendelea, viongozi wetu wa dini na Watanzania, tuendelee kuhubiri amani, upendo na mshikamano, lakini tusiache kukemea matendo maovu, hususan ufisadi, dhulma, ubakaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya, uvunjifu wa amani na matendo yote yasiyoendana na maadili ya Kitanzania na yanayomchukiza Mwenyezi Mungu.